Wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ahibat alhudhur, anzur ilayk. Mtume hakutaka ma rabbi an arini anzur ilayk, Mola nataka kuona wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia lan tarani, huwezi kuniona. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ni maarufu tumesikia katika khutba za wanazuoni wetu wakitueleza, akaambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, jaribu kuangalia atajalli itakayoanguka juu ya Jabal Tur, ukiweza sawa. Sayyidina Musa ala nabina alayhi salatu wasalam, baada ya kuona ile tajalli, fakharra Musa saika. Wanazuni wasema baada ya kuona ile tajalli, Sayyidina Musa ala nabina alayhi salatu wasalam, nguvu aliyopata katika macho yake na ile pawa, akiweza kuona karibu maili 30 mbali, chungu akipita wakati wa usiku kwenye giza aweza kuona. Huyo alitaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam hakutaka, lakini akaambiwa katika Isra wal Miraj, njoo Muhammad. Alipofika, thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au akaona. Sasa hebu fikiria huyu ambaye hakuona akapata nguvu katika macho yake aweze kuona maili 30 mbali katika giza, chungu aweza kuiona. Na huyu aliyoona nguvu yake itakuwa ni kiasi gani? Ndio Imam Busiri atuambia famablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika mji wa Maka, wawili baada ya vita vya Badr wameketi katika hatimu, walia wale jamaa zao waliokufa waliouawa. Mmoja ni Umair na mwingine ni Safwan. Ile katika mazungumzo yao, mmoja akamwambia mwenzake, lau kama sina jukumu na masulia ya familia yangu na kama sina deni, ningechukua panga wangu niende Madina nikamuue Mtume Muhammad. Yule mwenzake akamwambia, la, waweza hiyo? Naam, naweza. Basi jukumu yako yote nachukua mimi, deni nitalipa mimi, chakula huko nyumbani yako itafika, nende katimize hiyo nia yako. Yule bana akatoka Maka. Hatuzungumzi wakati wa WhatsApp wala YouTube wala TikTok wala Twitter wala Snapchat wala ilikuwa hakuna hayo yote. Yule bana ametoka Maka amefika mji wa Madina, masahaba akamtambua, mmoja wao akawa ni Sayyidina Umar, akamshika ataka kumpeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, mwacheni, mwache aje. Ya Rasulullah, huyu hana nia nzuri, mwache aje. Alipofika mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume akamwambia na akamuuliza, umekuja kwa nia gani? Asema, nimekuja kumtembelea kijana wangu mlomshika katika vita vya Badr, na ikiwezekana nimlipie pesa kadha, umwache. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasum, akamwambia, ni hilo ndio imekuleta hapo?
Sema naam. Akamwambia, kwa nini ukaja na panga? Sasa akaanza kuogopa. Mtume akamuuliza mara tatu, ni wewe ndio utaeleza au mimi ndio nikuambie kwa nia gani umekuja? Akaona ajabu. Akamwambia, sasa Muhammad, wewe ndio tueleze. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kupitia makamu na cheo thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna, akamwambia habari iliyokuwa katika mji wa Maka baina ya hao watu wawili na hakuna mtu wa tatu. Akameleza mukawa mkizungumza katika hatimul Kaaba kadha kadha kadha, ni sawa. Yule bwana akatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini ahibatul hudhur, tujue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam lengo yake ya kukuja katika ulimwengu ilikuwa nini? Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia katika Qur'ani, akateremsha kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma wa yuallimukum ma lam takunu. Hiyo ndio ilikuwa ni lengo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na lengo hiyo athari yake ilifika kiasi gani? Katika asri ya Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ikatokea masala katika Waislamu. Amirul Mu'minin na Khalifatul Muslimin ni Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Hakuamka asubuhi ameamua, la, akataka kushauriana na wenzake, akaitisha mkutano mkubwa katika Masjidun Nabawi. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, katika hawa masahaba wakubwa walikuwako katika Masjidun Nabawi, akaweka pazia na akatoa amri wanawake pia wahudhurie katika mkutano. Masjidun Nabawi ikawa ni parliament. Hiyo mkutano ikafanyika, Sayyidina Umar akapanda mimbar na akaeleza maudhui ya leo katika hiyo mkutano tuliofanya ni almughulatu fil muhr. Unajua almughulatu fil muhr, yani kufanywa ghulu katika mahri. Mahri zimepanda juu mpaka vijana wetu hawezi kuoa. Sasa tutatatua vipi hiyo masala? Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akaanza kuweka hiyo masala mbele ya masahaba wote na wanawake pia wako. Masahaba kila mmoja amenyamaza kimya, wengine wa vijana furahika kwamba ehe, leo Sayyidina Umar ametutetea hapa, sasa hii mahri itapunguzwa na sasa sisi tutaweza kuoa. Na mahri ilikuwa juu zamani. Na inda Abi Hanifa Numan bin Thabit, masala ya mahar tukiangalia kwa Imam Adham Abu Hanifa, mahar inapanda kwa asbab kadha wa kadha. Yani binti ikiwa ni ya tajiri, mahari yake itakuwa ni juu. Binti akiwa ni mzuri kwa sura, mahari yake itakuwa ni juu. Binti akiwa ni nasaba yake ni mzuri, mahari yake itakuwa ni juu. Binti akiwa ni educated, ana elimu, mahari yake itakuwa ni juu. Hizo ndio asbabu kwa Imam Adham Abu Hanifa. Wa illa mahari kila ikiwa ni chini ndio bora zaidi, na aqallul mahar kwa Imam Adham Abu Hanifa ni gramu 31 fidda naqiyan, ndio aqallul mahar. Sasa hii masala ilipowekwa, kila mmoja ikawa amenyamaza kimya, hakuna mmoja ayezungumza. Sayyidina Umar ataka kutangaza kwamba aqallul mahri iwe ni kiasi gani, kisha ashuke kwenye mimbari yake. Katika wanawake katoka sauti, Amirul Mu'minin, mimi nataka kusema Amirul Mu'minin Sayyidina Umar bin Khattab, ambaye kwamba Iblisi pia huogopa na kivuli yake, lakini mwanamke leo ameweza kusimama kutetea wanawake wenzake. Akapewa ruhusa zungumza, akasema Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amesema, wa ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Mungu ametupatia, kwa nini wataka kuchukua? Amirul Mu'minin, Mungu ametupatia mahari ya juu, kwa nini wewe wataka kupunguza? Sayyidina Umar akasema kwamba baada ya leo sitaki kusikia watu wazungumze kupunguza mahari, kwa sababu ni aya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Huku akataka kumaliza mkutano, akishuka chini ya mimbar akainua mikono yake aomba kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nakushukuru katika ardhi yako kuna watu waliokuwa zaidi katika elimu kushinda Umar bin Khattab. Akafurahika, hakukasirika, ni khalifa yeye. Kwa hivyo sasa tujue na tujiulize nafsi yetu, wakati ule wanawake wakiweza kufahamu Qur'ani, je leo wanawake wakisoma Qur'ani wafahamu na wajue haki zao, je leo banati zetu wanasoma? Utasema katika asilimia pasenti 2 ama 3 tu wasoma, wengine itakuwa ni zero. Masjidul Aqsa hapa kwa Said Ahmad ina dauri kubwa wanafanya, pamoja na Fadilatu Sheikh Ustadh Abud, wanasomesha leilan wa nahara. Kwa hivyo yatakikana watu wa mtaani hapa waje wasome, wajue dini yao, wajue Mungu yao, wajue mtume wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja na ujumbe sampuli gani. Tukienda mjini Jilu Salama, wamefungua holiday classes katika Masjidun Nur, na tuna mashaikh na asatidha na ulama kadha wa kadha wafanya harakati hizo. Kwa nini tuwapoteza nafasi? Ni nafasi nzuri, ni fursa dhahabia. Tuchukue hii fursa, tupige magoti mbele ya mashehe zetu, tujue dini yetu, tusomeni. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.